Kwa hiyo tunapenda na sisi kuadhimisha tukiwa pamoja na nyie, pamoja na shirika la FEDES Tanzania. Tunashukuru sana kwa kutupa hii fursa. Tumejifunza na lengo la kuadhimisha siku ya leo ni kumkumbuka mwanzilishi wa siku ya wauguzi duniani ambaye ni Florence Nightingale, ambaye alizaliwa tarehe 12 mwaka 1826 huko Uingereza. Ni mama aliyeanzisha hii taaluma kwa kuwahudumia wanajeshi waliokuwa vitani, lakini alitumia nguvu zake zote kutumia taa ya kawaida kuhakikisha wanapata huduma, kuhakikisha anawapa dawa za maumivu, na ndio maana unaona hii taaluma tumekuwa tukifanya matendo ya huruma. Kwa hiyo na sisi kama wauguzi tuliokuwa pamoja na nyie tumefurahi sana kutupa hii nafasi ya kujua uuguzi ni nini. Ni taaluma ambayo tumeendelea kuhudumia wananchi. Kwa jinsi hiyo tunahudumia wananchi masaa 24 kila siku. Na kingine pia sisi tumepewa pia dhamana ya kuzalisha wamama. Sisi tunawazalisha wamama kama walivyosema mwezeshaji wetu kwamba inatokea kila mtoto anayezaliwa huwa anatokea mikononi mwa wakunga, lakini pia inatokea pia wakati wa kufa na wakati wa kufunga macho huwa sisi ndio tunajua umeresti. Kwa hiyo tumepewa hiyo dhamana ya kumhudumia mgonjwa, haijalishi ana hali gani, lakini tunamhudumia. Kwa hiyo pamoja na hii somo tulilojisoma hapa la kisaikolojia, tutaendelea kuwahudumia wananchi kwa moyo wa furaha na amani. Karibuni muone tunayoendelea nayo, kilichoko mbele yetu tutaapa kukumbuka tunachotakiwa kufanya kama wauguzi wasajiliwa na kama wauguzi ambao tumekubali kutoa huduma hii kwa jamii. Karibuni, asanteni.
Taa, washa taa ya upendo.
Wauguzi,
Washa taa, washa taa, washa taa, washa taa ya upendo.
wauguzi,
Washa taa, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa ya upendo.
washata, wagonjwa,
Washa taa, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa ya upendo.
washata, wagonjwa,
Washa taa, washa taa, washa taa, washa taa, washa taa ya upendo.
washata. Kiapo, naapa mbele ya Mungu na mbele ya muadhara huu
Naapa mbele ya Mungu na mbele ya muhadhara huu
kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu wa kutoa huduma ya uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile itakayofahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
Nitafanya kila ninaloweza kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga.
Nitafanya kila linalowezekana kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na Ukunga.
Nitatunza kwa uthabiti siri nipatazo,
Nitatunza kwa uthabiti siri nipatazo,
ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitafahamu kuwa mujibu wa wito wangu.
ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, Ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
na kujitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Ee Mungu Mwenyezi unisaidie.